Wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Na awe rohoni mwako. Tuombe. Ee Mungu, umejaza ulimwengu wote kwa utakatifu wako, hivi ili jina lako litukuzwe popote. Upende kuibariki groto hii ya Familia Takatifu kwa baraka ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ili hawa watakaoingia katika kusali na kuabudu katika groto hii kwa njia ya zawadi waliotoa au kwa kazi wanazozifanya, kwa umoja wao moyo na furaha ya Roho, washiriki tunda la uumbaji ulioanza tangu mwanzo. Na basi uwajalie kuadhimishe kwa moyo huo huo furaha hiyo hapo baadaye mafumbo matakatifu yatakapokuwa yakitendeka ndani ya groto hii. Na kila wasalipo, wakuombapo na kukushukuru, uwajalie kutimiziwa mahitaji yao ya kiroho na kimwili, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Baba Askofu atakata utepe katika lango hili la kuingia kwenye groto la Familia Takatifu, kisha atashuka kwenye rampu na atafungua kile kipazia na katekista atasomea kilichoandikwa. Wakati baba anakata utepe, makofi na vigelegele. Hili ni groto la Familia Takatifu. Anakata tena utepe kwenye rampu na baba anashuka kwenye rampu hiyo na anakwenda kufungua pazia pale, na katekista atatusomea kilichoandikwa. Na wengine sasa, baba atakapoingia kwenye groto na sisi pia tuingie, atusomee katekista kilichoandikwa.
Groto la Familia Takatifu limebarikiwa na kuzinduliwa na Mhashamu Askofu Wilbroad Henry Kibozi, Askofu Msaidizi Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, tarehe 31 mwezi wa 5 2025. Tumshangilie Mungu kwa makofi. Wanakwaya.
Tuingie kwenye groto hili pale kwenye rampu. Usiguse ukuta, gusa moyo wako. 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 Usiguse ukuta. Baba Askofu anabariki kuta za groto hili la Familia Takatifu. Usiguse ukuta, gusa moyo wako. Baba Askofu anabariki kuta zote, na mwisho atatuanzishia sala ya Salamu Maria, Baba yetu atukuzwe, na kisha atahitimisha. Usiguse ukuta, gusa moyo wako. Usiguse ukuta, gusa moyo wako. Usiguse ukuta, gusa moyo wako. Baba anabariki kuta zote. Tuache njia. Baba atuanzishie sala fupi na baraka. Tuache njia hapo kwenye pango lenyewe.
Tuache njia kwenye pango, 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 tuache njia kwenye pango.
Nipende kwa nafasi hii kuwapongeza sana WAWATA wa Nzuguni kwa ushirikiano na Baba Paroko, lakini na waamini wote najua na wenyewe wameweka sehemu yao hata kwa kuombaomba. Hongereni sana, tunawashukuru sana. Sehemu nzuri inavutia kuja mtu kutulia kwa kusali. Uongo jamani? Wakishakamilisha kamilisha madoidoido hayo, hapa patapendeza hapa. Sasa wewe una sababu gani ya kujificha huko au ukae na mahangaiko yako ndio unayashusha hapa kwa hawa watu? Si ndio jamani? Wana Nzuguni, hongereni sana. Lakini itendeni haki hii groto. Tukute watu huku wamejaa. Lakini msipojaa nyewe, kwa sababu Yesu aliwahi kusema hivi, alikwambia kuwa mkiwakataza hawa kuimba, mawe yatapiga kelele. Msipokuja kutumia hapa, tutatoka sisi wa mbali tuje tujae hapa. Tumieni vizuri fursa hii. Dekano yuko hapa, wanadekania waje wa visit groto hii nzuri, inapendeza, inafurahisha, na mtu akija hapa anashusha mambo yake yote, moyo wake anauacha hapa. Unakuja na mizigo naitupa hapo, unaondoka mwepesi, si ndio? Hapa leo hivi tutakapotoka hapa kwenda hivi, kuna watu wataacha vitu hapa. Nani yuko tayari kuacha vitu vyake hapa aondoke yeye mwenyewe? Sawa jamani. Haya, Baba yetu,
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Familia Takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu,
Mtuombee.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Baraka ya kutoka katika familia takatifu ishuke na kukaa nanyi, ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Asanteni sana na washukuru kwa yote.
Piga makofi na vigelegele. Sasa tunaelekea kwenye shrine ya Mtakatifu Rita. Pale hatubariki jengo, pale Baba Askofu anakwenda kubariki statue mpya ya Mtakatifu Rita. Na tunapotoka humu ameshusha baraka, unagusa tu